Kwa hiyo na kwa sababu ni redio ambayo imekuja ni mpya kwa jina la Furaha FM, naamini kwa nani nasikia wanatafuta watangazaji wengi watachukuliwa wale, nafikiri ndio tutapewa training tukaoshinda. Kwa hiyo hicho ndio nimekiweza kukielewa, ni wengi.
Na gani wewe vitakuwa vinakuhusu sana?
Sasa najua utataka kujua michezo au nani, siasa.
Burudani, siasa.
Siasa siendi. Napenda vipindi viwili, mapenzi, kwa sababu nimepigwa matukio sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa katika kipindi, mimi ndio nitakuwa anchor na ndio nitakuwa director wa kipindi, kwa sababu nimepigwa matukio sana, nimepigwa aya mapenzi.
Mapenzi.
Mimi ni profesa, nimepigwa matukio sana.
Ah, furaha bana.
Aya ndugu yangu
Wakati jina lenyewe ni Furaha.
bana, hii Furaha unaiona tu jina lakini matukio nimepigwa sana yani. Nimepigwa sana. Tena kale kana nafasi kangu kakushinda pale Kawe. Na mimi nitaka kukatumia vibaya, nimepigwa sana. Kwa hiyo mimi nikiona kipindi cha mapenzi kukirani, kwangu mimi naona kabisa hiyo kipindi nitakitendea haki. Niko single kabisa. Yaani hiyo nakiri kabisa niko single. Yaani kama kuna mtu anajitokeza bana mimi ni wa Furaha, amwambie muongo.
Kweli kabisa.
Nimepigwa sana yani.
Tuko na mwisho nalikumbuka.
Yaani tukio ambalo mimi mpaka kesho kwenye mapenzi nalikumbuka. Wakati mchumba wangu nilikuwa nimemaliza form 4. Mwanangu mimi nilikuwa naamini bana kuwa unatusua vizuri shule utapata dem nzuri. Umenielewa? Naongea kiujana, wewe watu uelewe.
Mambo yenu ya vijana.
Mambo ya vijana bana, usinilazimishe niongee kiustaarabu. Bana, jamaa mmoja alikuwa anamfuatilia girlfriend wangu kwa muda mrefu, lakini siku alikuja na gari bana. Akamchukua. Namwambia ndugu yangu tutembee tu, na nilikuwa namsindikiza kwenda kwao, akaniambia tupande. Tupande. Mwanangu, gari ilininyang'anya mke. Na ndio maana kuna watu wanaonaga Furaha ananunua magari. Bro, katika tukio ambalo mimi nimepigwa vibaya, gari. Na gari ilikuwa pochi enzi hizo. Kwa hiyo kaka mimi na matukio mengine yameendelea sasa.
Lakini ya gari ndio mpaka leo.
Mpaka leo, na ndio maana mimi nasemaga bana yani ndio niwe magari.
Lazima uwe na magari. Ilikuwa ni wapi?
Hata kama nyumba sina lakini gari ndio nayo.
Gari, burudani kwenye gari.
Hiyo kipindi hicho ilikuwa Chato miaka hiyo. Nilipigwa tukio. Na yule mtu wangu mpaka kesho ananitafuta, ananiambia bwana, unakumbuka usichukuliwe na gari? Wewe niache. Niache.
So haya yote tutapata kwenye vipindi vya mahusiano hapa.
Kabisa. Niombeshe wangu.
Nakuombea.
Lakini kipaji ninacho.
Kipaji unacho, hata ulivyosimulia tu tumefeel.
Kipaji? Ya.
Tumeona kama
Sema nimependa moja. Nimependa moja. Yaani ni bora usinunue nyumba, usifanye nini chochote, lakini magari yawepo.
Gari nitanunua.
Kuna gari tumekuta imepaki pale hivi.
Hiyo gari ni ya kwangu. Hiyo gari kweli ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Hiyo gari ni ya kwangu.
Kabisa.
Yaani nilimwambiaga hata mzee wangu akaniambia umetoa wapi hela gari? Mshua, hakuna kitu ambacho naomba mapiga maombi wakati wote ni gari. Na natamani nipate zero. Kwa hata kipindi hicho bana sina hata kiwanja, gari.
Akata gari.
Watu hawajui. Gari imeninyang'anya mtu ninayempenda. Sio, umeelewa ndugu yangu?
Lakini vijana wengi wanaumia sana na hiyo issue.
Bana, unajua vijana wanavimba. Wanavimba, unakuta kijana hana kitu. Usivimbe. Mimi nilikiri wanangu, mimi sina kitu. Kwa hiyo kilichonipa hasira ni kupambana. Kama na naamini bana kwamba nikiwa na ndinga yangu au hata data. Na kweli wengine wanalazimisha lift. Wewe unakwambia unalazimisha lift, unajua niko toka. Wanalazimisha lift. Unamwambia unajua niko toka. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamwambia mtu bana usitake lifti. Niombe kwa ustaarabu kwa sababu mimi niko pigwa hujui. Na unakuta jamaa analinga na gari yake, niache nilinge, nimepigwa vibaya. Kwa hiyo ndugu yangu bana, Bongo 5 bana, sisi mimi nimejaribu kukuambia tu historia. Kwa hiyo mapenzi kwangu ndio kipindi.
So uenda hapo Ah?
Na mimi nimepiga piga matukio watu. Napiga piga sana.
Baada ya kupata gari.
Hata baada ya kupata gari, nimepiga sana matukio. Mimi si kijana. Kuna wazee wanatamani kuishi kama sisi. Sio wakati wao. Mimi nikiishi ni wakati wangu. Tabadilika kesho. Umeelewa bosi wangu? Achana mimi napiga matukio. Lakini kizuri ambacho anachofanya sijawahi kumuonea mtu. Nimekuwa mentor mzuri wa mabinti, mentor mzuri wa vijana wenzangu kuhusu mapenzi. Tunasema ukiwa na moyo mdogo usiingie kwenye mapenzi, tutakupeleka kwa mkemia mkuu kapimwe umekufa kwa ugonjwa gani. Ukiwa na moyo mdogo usiingie.
Usiingie huko.
Usianze kupambana na watu wenye magari, utakufa. Utakufa kwa pressure. Aya, utajinyonga kaka.
Leo umedhamiria ndugu yangu.
Aya, mimi si unaniambia?
Hichi kipindi kitakuwa moto sana ndugu yangu, eh?
Nimekwambia kipi? Mimi nakwambia kipindi hiki mimi kwangu ni moto sana.
Yaani kuliko hata siasa she. Yaani kipindi cha mapenzi bana, kwenye mahusiano nina story nyingi sana.
Kwa hiyo Furaha, unataka kuniambia nina gari hapa, alafu uko pale pembeni una akili, una kila kitu ila hauna gari. Mimi mwenye gari ambaye sina akili na kunyang'anya mke, si ndio?
Yaani saizi na nimeshajua namna ya kuitumia. Kwa sababu jamaa alivyonyang'anya na nilirudi nyumbani bana. Nikasema hata kama amezeeka vipi, nitaangalia naye anatembea naye na mimi mnyang'anye. Yaani lakini ilinipa fundisho na nikawaeleza watu wasishoboke na magari. Rizika na mpenzi wako. Kuna watu wengine na magari ya kuvimbia, ameiba kwao kwa rafiki yake. Rizika na nani? Na mpenzi wako anayekujali. Kwa sababu mimi nilikuwa namjali sana kwa riziki ambayo nilikuwa napata. Can you imagine kipindi hicho mimi kule kwetu kijijini kule tulikuwa tunakaa kwa wavuvi. Kwa hiyo unaenda unapambana, kuna issue moja inaitwa kuchabanya. Yaani kuchabanya, una mtumbo wa kakako au boti ya kakako, unachukua samaki wawili, unapambana bro. Unapakua, ukishapakua unachukua samaki wawili na kuuza. Ili girlfriend wangu ale. Lakini jamaa akaja kuninyang'anya. Hakujua samani mimi nilikuwa nafuma mifagio ili girlfriend wangu ale. Kwa sababu nilikuwa nampenda sana, lakini jamaa akaninyang'anya na akamwacha. Kwa hiyo watu vijana wengi wanazuka na vitu. Na ndio maana unakuta vijana unakuta anakuona una benzi, una range, anafikiri range imepatikana kirahisi tu. No, kuna hustle, kuna mibe imenichoma bro. Kwa mpaka nimefika pale, usishoboke na gari yangu. Shoboka na upendo wangu. Sasa vijana wengi hii iko rahisi kukuacha kaka. Yaani handsome sio sura kaka. Handsome vitu vyake vyo uchai wa mzungu, gari. Asikudanganye mtu.
Shukrani sana.
Wewe umpandisha kwenye Uber afu Furaha anakuja na ndinga, utaachwa kaka.
Unaachwa.
Au unaachwa. Afu ndinga lenji.
Range.
Au unaachwa.
Unaachwa kwa upe bana, hichi kipindi tutakisubiria kwa hamu sana bana.
Unaachwa kaka. Kabisa, karibuni sana leo.
Bana, shukrani sana Iradi. All the best, tunajua unapita pale na hichi kipindi kitapita.
Kabisa. Mimi bana, mimi kwa sababu stories za vijana na mimi nataka vijana bana, mimi Furaha akinipitisha waache mambo ya ubunge, waache mambo ya siasa, waniruhusu kwa kipaji changu kingine.
Tunataka tukione pale. Stories za vijana kama hizi. Harakati za mahusiano.
Unajua ukipigwa, kwa mfano mimi nipigwa alternative A ambayo ilikuwa baraka yangu jamaa yangu akapewa na niliheshimu matakwa ya chama. Kwa hiyo nimeanza fursa nyingine. Kwa hiyo ukiona mimi watu wanafikiri hakuna aliyetosheka. Mimi sijatosheka. Nikiona fursa nakuja. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na kipindi cha nini? Mahaba. Bana ndugu yangu nakuona hata wewe una stress. Kwa hiyo njoo kwangu.